Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema kwamba bro wa Hamisa tayari kashampiga mimba.
Bro Hamisa nani huyo?
Eh?
Au Diamond.
Ukisikia kwenye interview?
Of course bana. Unajua anasema kwamba nikawa sasa aka Diamond akawa amenipigia, Diamond akawa amenipigia kwamba mtoto kesho asiende shule. Alafu baadaye tena akawa ameenda kama Hamisa. Sasa bro. Sasa kamuuliza sasa tena namuita bro, Simba amekuwa tena bro. Amekuwa blaza wa nanili wa Hamisa. Sasa namuita sasa nikamwambia bro. Sasa mbona Hamisa na mambo
kwamba bro, kwa kesho mtoto asiende shule.
Bro, mtoto asiende kesho shule. Akasema sasa jamani tena bro tena imekuwa hivi bro na mtoto juu.
Kwa hiyo Hamisa Hamisa alikuwa anamuita Diamond bro.
Au bro ni nini? Akamuita bro. Kwamba sasa bro vipi au bro ni nini? Unajua nikaanza kwanza labda bro ni jina la Kiingereza ambalo mimi lilinipita kushoto ila linamaanisha kama mpenzi. Nikasema, au bro ni kwa sababu mimi bro najuaga ni kifupi cha blaza. Sasa nikamwambia bro, kwa hiyo mtoto asiende shule. Kwa kwamba wanasema kwamba
Hamisa ana mimba bwana.
Mambo mazito inabidi tukae sawa kwanza. Kwamba Hamisa Kwa hiyo ana mimba ya mtoto wa tatu.
ana mimba.
Yaani Fantasy na Dylan na mwingine ambaye mimba iliyopo. Ya of course ni moja ya kitu ambacho kina trend sana. Kuna picha yake moja ya Hamisa akiwa amekaa, watu wameshawekea mabano. Yaani wamewekea huku ba, yani ile bla na keti, yani ile bracket, yani wamewekea bla huku afu kamalizana huku keti, ikaja kamika ile bracket. Wamekwamba inaonyesha kwamba ile tumbo la Hamisa Limejaa.
limejaa.
Umeona, je, ni manguo au wana kimimba kingine?
Alafu hii picha ni mpya.
Ni picha ni mpya
ambapo shooting ndo ile video ambayo inaonekana.
kwenye ngoma yake. Sasa hii ili swala hii tetesi za kwamba dada yetu ana mimba ilianza siku nyingi sana. Kwamba inasemekana sasa hivi dada yetu ni mjamzito. Je, wakawa wanauliza hiyo mimba ni ya bosi ambayo ni Diamond Platnumz au ni bosi Vunja Bei? Hiyo ilikuwa na trend sana mtandaoni. Walikuwa wanaulizia kwamba anaonekana ana mimba. Je, sasa wanashindwa kuelewa hiyo ni ya bosi Simba?
Kwa kipindi kinaweza kinaenda
Kinaweza kinakuwa. Sasa ukiangalia ukianza kukizoom ukiangalia fresh unaona kabisa kwamba kama vile kuna kitu. Kama sio manguo nguo basi mtoto ana kibendi.
Je, kwa nini Hamisa avae manguo?
Sijaelewa sasa. Unajua mimi nilikuwa najiuliza mbona mdada mbona tumbo limejaa? Watu mpaka watu kumbe wana zoom picha wanaangalia sio mimi tu kumbe bana tulikuwa na fikra hizo. Kumbe kuna watu wengine wameona.
Asema sio wewe tu mbea.
Mimi sio mbea bana. Mke wa Alikiba ituambia kwamba wambea Mna moto, yani Kulingana na dini inavyosema.
mna moto wenu. mna moto wa kipekee.
Mtu yote anayetoa maneno sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, afu anaongezea na chumvi. Huyo ni mbea na adhabu yake ni kali mno. Sasa usiniite mimi mbea ndugu yangu, utanifanya
Maana unataka nikupakazia adhabu kali.
Mimi bana natoa taarifa bana kama ilivyokuwa naongewa mtandaoni. Sio mbea lakini. Kwa bana iko hivi. Hizi issue zinaongelewa sana kwamba ana mimba. Sasa najiuliza sasa ni mimba ya nani? Je, itakuwa ni ya Simba mwenyewe Diamond Platnumz au ni mwanaume ambaye anasema kwamba yupo kwenye mapenzi ya sasa hivi? Umeona kwamba yupo kwenye mapenzi ya sasa hivi na mwanaume mwingine.
Na kila siku aga anakazia.
Sasa huenda huyo mwanaume ambaye yupo kwenye mapenzi, kwa sababu unajua mimi nakuwa na kigumizi sana. Amba Lulu ndio yule rafiki na Gege. Ayo alisema kwamba walikuwa na muoji kwamba alikuwa anaenda Arusha. Vunja Bei. Akauliza kwamba hivi vipi wewe hujajiweka hata kwa Vunja Bei nini? Akakuchukua sema mtatoa wapi ujasiri? Matajiri wa siku hizi bana, utasikia mara yuko na Hamisa, yupo na nani. Sasa utapata ujasiri wa kuwa na Vunja Bei alafu unaona sasa kuna foleni pale. Labda akinitaka fresh, lakini kujiweka mimi miaka kwa sababu unaona kina Hamisa kina kumbe wanaongea kwamba Hamisa anatoka na Vunja Bei ni kweli.
Sio tu wapambe bali na mastaa wenzake.
Mpaka mastaa wanajua kwamba Vunja Bei ana ule mzigo anachukua. Nikaanza kuwaza, nikasema Mungu saidia kizazi hiki cha nyoka, kizazi cha mikate bila chai, tupone hivyo hivyo. Sasa kama kweli atakuwa na kimimba, atakuwa na kijacho kipya in town.
Alafu Juma Lokole anaposti, alafu anazungushia pale ile mimba, alafu anasema kumbuka ukoo umejaa.
Ukoo umejaa. Ukoo umejaa. Maana yake hata yule unayemleta angalia asije
Hivi vipi sasa Hamisa akazaa alafu akasema mtoto ni wa Diamond?
Na kwamba matukio yatakuwa ni mengi sana.
Mama Dangote vipi?
Atajiua bure huyo mama, atajirusha hata kwenye swimming pool anywe maji yote. Kwa hasira tu.
Awe kama ngamia, yani anywe maji atunze, atakunywa asipate kiu tena milele. Kwa sababu haya hizi drama zitakuwa ni hatari sana kiukweli. Kama atakuwa na mimba afu ikaja kashangaa ikaja kusemekana ni ya Simba. Hii dunia ina mengi. Hapata tosha duniani. Duniani hapata banana.
Tutaomba kipande kingine tu tukatulia kwa muda.
Tutabanana. Itakuwa ni hatari sana. Alafu ndio unakujikuta Diamond anakuja anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake kweli. Hivi itakuwaje? Unajua tunajaribu kuimagine afu tunavaa viatu vya Diamond havinitoshi, vinani bana bana hivi vinakuwa vikubwa na vivua, navaa vya Hamisa havinitoshi, vya Dylan havinitoshi kabisa. Nabaki naelelea juu hivi, niko peku peku. Hatujui hii issue itaishia wapi. Lakini tunachoombea tu kama kweli ni mjamzito.
Kwa maana yake sasa endapo sasa akisema kwamba ile mimba huyu mtoto ambaye atakazaliwa ni wa Diamond. Maana yake hata kama alivyokuwa anasema kwamba I'm in love, maana yake alikuwa in love na Diamond.
Na Diamond, yeah. Kabisa. Na watu Hamisa watamwandama, hajawahi kuandama mtu yote duniani kama atakavyomwandama Hamisa.
Kivipi?
Endapo atajifungua tena akasema kwamba mtoto ni wa Dai, bana, hata kubaki na shabiki hata mmoja. Kabisa mimi nakwambia, kwa sababu
wale mashabiki zake hawamtaki moja.
Yeah, kwa sababu unacheka hata Mange Kimambi pia alishawahi kusema kwamba ila chunga chunga usije kabeba mimba nyingine tena.
Tena.
Maana yake asibebe mimba, abebe mimba na watu wengine. Ila asibebe mimba na nani?
Na Diamond.
Mange Kimambi ambaye ni rafiki yake. Mwijaku alisema kwamba mimi nikija nikasikia kwamba Hamisa posta ni ya Diamond, mimi naamka naondoka. Na kiafu asikie tena ile mimba kazana nani?
Na Diamond.
Na Diamond. Hivi just imagine marafiki zake akina Kaima Story ambao wanasema ni nini anatabia ni nini Diamond yuko hivi na hivi, Diamond yuko hivi na hivi. Alafu akasikia hii mimba ni ya nani? Mtoto huyu ni wa Diamond. Imagine hiyo situation. Vaa viatu vya Hamisa. Vivae.
Na mimi viatu vya kike mimi yake si
Vaa tu, wanavaga laba. Wanavaga laba wakati mwingine. Vaa vile viatu tuone hiyo situation itakuwaje. Itakuwa ni hatari sana. Itakuwa ni changamoto kubwa mno, lakini olo ni olo, tunasema yeye ameshasema yupo kwenye mapenzi na mtu na jana Mwijaku kuweza kuandika ujumbe kuonyesha kwamba anamtakia mapenzi yao yadumu mpaka kwenye Kwenye ndoa.
ndoa.
Maana yake huenda anajua kitu chochote kuhusiana na Hamisa Mobetto, anajua kwamba ana mchumba sasa hivi, ana mpenzi na anamuombea mapenzi yao yadumu mpaka kwenye nini? Kwenye ndoa, kwa sababu asiva anakuwa anapambana na watu ambao ni wanamzidi umri, wanafanyeje, wanawajibizana maneno vitu kama vile. Kwa hiyo anamwombea tu ampe Mungu amtie nguvu na apate mwanaume, mume wake, mpenzi wake, yani aliyopo sasa wadumu mpaka kwenye ndoa. Kwa maana yake inaonyesha kwamba ana mtu mwingine. Huenda kama kweli wanavyoona watu, tunavyoona kimimbeli hicho kimetuna, huenda anaweza kawa ndo ya yule mhusika mkuu, au ikawa ni ya Simba, au ikawa ni ya Vunja Bei, au ikawa ya mtu yeyote ambaye Hapana, mimi bado watanisingizia, ila nitamkubali tu.
au yako.
Nitamkubali tu hata kama sijakutana naye, nitakubali, namwambia ya, ndo mimi.
Kwa wanawake asivi kubeba mimba mastaa wanaona ni kitu cha kawaida sana.
Ya, na ndio vizuri.
Fikra ya zamani hizi zimeshatoka.
Za kwamba mimi si mimi ni mimi, ustaa wangu utaishia wapi? Si mimi bado na unajua zamani kwa mtu anakuta anafikiria mimi nataka nije nikafanye kazi, labda niende kule Bollywood, kule Nollywood, kule wapi, na sasa nikiwa na mtoto tazungukaje? Lakini wanakuambia kuzaa sio kama unasimamisha kufanya kazi zako. Unajifungua na mtoto anakua, afu unaendelea na shughuli zako kama kawaida, na unabaki unarudi kwenye ramani kama zamani. Kwa ile fikra za zamani kama mimi sizai. Wakina Hamisa wapo na watoto wawili lakini bado wako hot. Wakina Ezekieli bado yupo hot, wakina nani wote, kina Jackie asili tunaona wana vimimbeli pia, wanani, wakina Zari wako vizuri. Kwa asili kuza kina Gigy Money wanakula bata na wana mtoto Maila yuko pale. Kwa siku hizi kuzaa sio kwamba kutakufanya wewe usiwe star, utakuwa star vile vile, lakini maisha yataendelea. Kwa msife moyo.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.